Mkutano kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska bado unaendelea kutawala vichwa vya habari katika magazeti ya Uingereza, Marekani, Urusi na ulimwenguni kote. Katika nakala yake ya gazeti la Washington Post, mwandishi Max Boot amechukulia mkutano huo kama kushindwa kwa Marekani. Alisema kuwa mkutano wa Ijumaa kati ya Trump na Putin haukuwa mbaya zaidi, lakini haukuwa mzuri pia, isipokuwa kwa mtazamo wa Kremlin. Mwandishi anaulinganisha mkutano huo na mikutano ya awali iliyofanyika miongo minane iliyopita kati ya marais wa Marekani na wa Urusi. Alibainisha kuwa mkutano wa kilele wa Alaska haukuwa kama mkutano wa kilele wa Helsinki wa mwaka 2018 wakati Trump alipojidhalilisha mwenyewe na licha yake kwa kukubali hakikisho la Putin kwamba Urusi haikuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016, akipuuza ripoti ya mashirika ya ujasusi ya Marekani ambayo yalithibitisha kinyume. Jambo bora zaidi ambalo linaweza kusemwa kuhusu mkutano wa Alaska ni kwamba unaweza hata kuwa mbaya zaidi, anasema mwandishi huyo wa gazeti la Washington Post. Lakini pia kupitia shirika la habari la BBC na lenyewe linaamini pia kwamba katika mkutano huo ni kile kinachotajwa kwamba ni kushindwa kwa Marekani na kufaulu kwa Putin, kama ambavyo wamelinukuu shirika la habari kupitia gazeti lao la Washington Post. Mwandishi anaeleza kwamba mkutano wa kilele wa Alaska haukuwa janga, basi hakika ulishindwa kutimiza malengo, na anatoa maoni kwamba Putin aliibuka mshindi wa wazi katika makabiliano yake ya hivi karibuni na rais wa Marekani. Alidokeza kuwa ushindi wa Putin ulikuwa wa wazi tangu mwanzo, wakati vikosi vya Marekani vilipomwekea zulia jekundu rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo kwa mujibu wa shirika la habari la BBC kupitia tovuti yake ya BBC Swahili likimwandika kama dikteta aliyeshtakiwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa uhalifu wa kivita uliotekelezwa mnamo mwaka 2023, ambaye hawezi kusafiri kwenda nchi nyingine kwa kuhofia kukamatwa. Kitendo hiki kimempa ushindi rais huyo wa Urusi Vladimir Putin. Wengi walidhani kwamba pengine katika mkutano ambao unafanyika huko Alaska pengine kuna mpango wa kukamatwa kwake, kwani anasakwa vibaya mno na ICC. Lakini waranti ya kukamatwa kwake ni kama vile haikuonekana, lakini alipewa heshima kubwa, na hiki ndicho ambacho shirika la habari la BBC na gazeti la Washington Post wanasema Putin ameshinda. Wakati Putin akimsifu Trump na kusema hangewahi kuivamia Ukraine kama angekuwa rais, mwandishi anahoji, je, ni kwa nini Putin ameongeza mashambulizi yake ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora tangu kuapishwa kwa Trump? Aliamini kwamba Putin alifanikiwa kumdanganya Trump baada ya kuahirisha kuweka vikwazo kwa Urusi ambavyo alikuwa ametishia kabla ya mkutano huo, na kwamba marais hao wawili hawakukubaliana kusitisha mapigano. Kauli ya Trump kwamba alikuwa amejiunga na ombi lake la kusitisha mapigano na kukubaliana na Putin kuhamia moja kwa moja kwenye mazungumzo ya makubaliano ya amani ambayo yangemaliza vita ilitafsiriwa na mwandishi kama kupunguza shinikizo kwa rais wa Urusi kusitisha mashambulizi yake ya kikatili dhidi ya Ukraine. Lakini aliona dokezo la Trump ambaye ana mtazamo wa kuyumba kwa vita hivi kwamba angetoa dhamana ya usalama wa Marekani kwa Ukraine kama sehemu ya suluhu ya amani, lakini kama ushindi mkubwa kwa Kiev iwapo hilo litatokea. Kwa kuzingatia mtazamo wa Trump wa kuyumba kwa vita vya Ukraine, ni mapema mno kukata tamaa. Trump aliashiria kwa viongozi wa Ulaya baada ya mkutano huo kwamba yuko tayari kutoa dhamana ya usalama wa Marekani kwa ajili ya Ukraine na sehemu ya suluhu ya amani. Ikiwa ni kweli, huu utakuwa ni ushindi mkubwa kwa Kiev, lakini hilo halitowezekana kama wanavyoeleza. Jambo jingine ni kwamba mkutano huu umeimarisha hadhi ya Urusi kama dola kubwa. Kupitia gazeti la The Telegraph, afisa mstaafu wa jeshi la Uingereza Richard Kemp aliandika nakala akitoa wito kwa Ulaya kumwogopa Putin ambaye ameanzisha hadhi ya Urusi kama taifa lenye nguvu kubwa. Mwandishi alisema kuwa mkutano wa Trump na Putin ulikuwa sawa kwa sababu vita vya Ukraine haviwezi kusimamishwa licha ya zaidi ya miaka mitatu ya juhudi za watu wa Magharibi. Licha ya vikosi vya Ukraine kuzuia mashambulizi ya Urusi mapema katika vita, ushujaa wao katika mapigano na mashambulio yao ndani ya Urusi, Putin bado anaamini kuwa anaweza kuhimili mapigo yoyote ambayo Kiev Itatoa na kwamba anaweza kupata eneo zaidi wakati vikosi vyake vinaendelea kusonga mbele katika eneo lenye utajiri wa madini la Donbas ambalo linawakilisha mhimili mkuu wa kijeshi wa Urusi, mwandishi anaeleza. Aidha, anabainisha kuwa Putin hangependa kuendelea kupigania Donbas ikiwa angeweza kuipata kwa njia zingine, na akamwambia Trump kwamba vita vinaweza kumalizika ikiwa Ukraine itajiondoa kwa asilimia 30 ya eneo la Donetsk ambayo vikosi vyake vilikuwa bado havijaichukua. Lakini Zelensky atasitasita kukubaliana na matakwa ya Putin na anasema kwamba kuacha kwa hiari eneo lolote la Ukraine kutahitaji kurekebisha katiba na kifungu hicho, na alieleza mwandishi huyo. Mwandishi anasema Zelensky lazima asawazishe hili na tathmini yake ya kiwango ambacho vikosi vya Ukraine vitaweza kushikilia eneo lao ikiwa vita vitaendelea na gharama inayowezekana ya vita. Tathmini hii italazimisha kujumuisha matarajio ya Magharibi ya uwezekano wa amani na iwapo zitaendelea kuunga mkono juhudi za ulinzi za Ukraine na kiwango ambacho kitaiwezesha Ukraine kuwa na ufanisi pekee. Mwandishi pia alibainisha kuwa Putin hakutoa chochote kama malipo ya kupata kile anachokihitaji. Anaamini kwa Putin usitishaji wa mapigano kabla ya makubaliano haikuwa na maslahi kwake, na usitishaji mapigano ambao ni kipaumbele kwa Magharibi haukuchukuliwa kwa uzito huko Alaska. Na hapo ndipo anaposema Putin ameshinda katika mkutano wa Alaska na kwamba rais wa Marekani Donald Trump anaonyesha kushindwa kupitia mkutano huo. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii.